Wakazi wa kitongoji cha Mwembe Mtengu mtaa wa Ponde wamelalamikia kitendo cha mmiliki wa nyumba moja aliyefahamika kwa jina la Michael Nyangea aliamua kuziba njia kwa kujenga ukuta. Wakazi hao wamesema ya kwamba mtu huyu ana nia ovu ya kuleta machafuko na kuvuruga amani ya mtaa huo. Kwa upande mwingine wa shilingi, mtendaji wa mtaa huo ndugu Fadhili ametupiwa lawama ya kwamba anataka kumchonganisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na wananchi hao. Zaidi, mmiliki wa nyumba aliyezibiwa ukuta katika njia hiyo anazungumza.
Mtendaji hiki kibango kakiona, huyu jamaa ukuta kapandisha kaona, hakuna kitu chochote alichomwambia, labda stop order, asiendelee na ujenzi. Akatotoka msingi mtendaji anaona, anamwambia kwa maneno, wewe usiendelee na ujenzi. Anakuja mtu anapandisha ujenzi na anasema kabisa hatosikia la serikali wala nani, anapandisha ukuta, hiyo nyumba watajua wenyewe. Wakati ukiangalia ile njia yenyewe imetolewa na serikali ya mtaa, dokumenti zipo kuonyesha ile njia alouza ile eneo, yaani mtu alomuuzia yenyewe kiwanja hiki na kiwanja hiki yupo. Namwambia mtendaji, si muite alouza na mwite na ujamaa atoe dokumenti zake ziangaliwe kama anafika kule njia. Mtendaji akija anaambia tumuite na huyu mtu aloziba hii huu chochoro. Naambia mtendaji, mimi sijakuletea kesi aloziba uchochoro wa nyumba, nimekuletea kesi mtu alojenga huu ukuta, na alojenga ukuta si yupo hapa, muulize. Kumuuliza amuulize siku ambayo wiki iliyopita anakuja hapa ananiambia toa hati yako tupime. Naambia sasa mimi tu hati yangu mimi ndo niloziba ili eneo, aloziba ukuta, aloweka fence ndio muongemwambia atoe hati zake. Mimi hata nikitoa hati zangu zina faida gani? Kwa sababu mimi sio nilojenga fence. Alojenga fence ndio unamwambia toa hati zako tupime, tuhakikishe kama kweli humu una eneo lako. Lakini kamwache leo yule jamaa yupo na tarehe 3 mwezi wa 9 sio mbali. Kwa akija hapa kiziba, maana nyumba inapotea. Mtu kajenga kwa muda mrefu sana kwa kidogo kidogo kungaunga, leo nyumba imeisha. Alafu nakuta mtu mmoja tu ana nguvu kuliko hata serikali ya mtaa huku anaziba bila kuangalia madhara mwezi anayoyapata. Kwa leo hii njia ya kupita kutoka nje huku hakuna.
Unaweza ukawa kiongozi lakini mwisho wa siku mmoja tu akaja akafanya jambo ambalo likawa kero, lakini mwisho wa siku wewe kama wewe ikiwa umepewa kile cheo cha kwamba wananchi ili waweze kufanya nini, kutatua shida zao na maelezo yao yaweze kuisha pale, lakini mwisho wa siku utendaji kazi ukawa sio kwa sababu ya kumwogopa mtu huyu mmoja. Lakini leo tuko na kiongozi juu ya malalamiko kuhusiana na viwanja ujenzi, kama tunavyoona, yes, nyumba imewekwa kule, yani maana kwamba hata sehemu ya kupita hakuna. Kiongozi ameamua kufika sehemu husika na kutoa yake. Hebu mpenzi mtazamaji ambaye unaangalia, ukiangalia hapa ndo palipobaki. Hapa ndo pamebaki ile nyumba ile pale iwe ndani kabisa ifungwe, yani kiasi kwamba hakuna kutoka wala kufanya nini wala kuingia. Hapo pamebaki, na kama tulivyoona kuna bango liko hapo ambalo limewekwa pale kuanzia tarehe 3 mwezi wa 7 2023.
Ya huku na kama mtu hata kulala ulali, unafikiria itakuwaje jamaa akiziba hii nyumba inakuwaje? Nyumba inapotea, nyumba inakufa manake.
Naam, huyo ni mmiliki wa nyumba hii ambayo imezibwa kwa ukuta. Ukitazama katika video hii ambayo imechukuliwa live na Mizuka TV hivi leo. Taarifa ambayo pia utaenda kuipata katika magazeti yetu yatayotoka kuanzia kesho na kesho kutwa. Kwa upande mwingine wa shilingi, pia majirani walio katika nyumba hiyo wamezungumzia kadhia ya mwenye nyumba huyo kwa waliozibiwa ukuta, nao hao walikuwa na haya ya kusema.
Mitandao ya kijamii na TV zote ambazo unatazama. Naitwa BM, habari?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Okay, sawa. Leo tumekuja katika sehemu hii hapa, naona mmeshafungiwa pale. Hebu unaweza ukaelezea kidogo tu yani kero ambazo unaziona kuhusiana na hapa pia. Yes, karibu sana.
Asante. Yaani kiukweli hapa tuna changamoto sana.
Naam.
Jirani yetu anataka kuziba kuta hapo, kwani maana yake utakuwa hakuna sehemu ya kutokea wala kuingilia.
Yes.
Yaani kiukweli tuna changamoto kubwa kwa sababu tushalipia kodi nyingi.
Ndio.
Hatukutakiwa kuhama kwa wakati huu.
Ndio.
Lakini kwa sababu imetokea hivyo, hatuna jinsi. Yaani kuna mwenzangu kalipa kodi karibia mwaka mzima.
Bwana wewe.
Na hata haelewi anafanyeje.
Mpenzi mtazamaji ambaye unatazama kwa muda huu, pia tulikuwa na Faza ambao ndo muda wote tulikuwa tukizunguka naye, yeye ndo Faza House, lakini wakati huo pia ametuleta kwa wapangaji, lakini pia wapangaji wanaelezea kero ambazo wanazipata hapa, na mwisho wa siku wameamua kwamba no, ngoja tufanye nini, tuweze kuchukua jukumu la kuhama. Sasa je, huyu ambaye ametoa hela nyingi akitegemea kwamba hapa ni sehemu sahihi, na mwisho wa siku wanafungiwa, hakuna kutoka, hakuna kwenda wapi wala wapi.
Neno la mwisho la kuambia watu ambao wanakuangalia pale, ikiwa kama viongozi wako pale, viongozi wa huko wameshindwa kufanya jambo. Je, viongozi hawa ambao wanakutazama kwa muda huu unapenda kuambia nini? Karibu sana.
Asante. Nilikuwa napenda kuambia kwamba walishughulikia hili swala.
Naam.
Waangalie yani wanalitatua vipi kati ya mwenye nyumba wetu na huyo anayetaka kujenga fence.
Yes.
Kwa hiyo watusaidie sana maanake yani zimetokea wanamuita muhusika, yani nadhani sijui hata sijui nisemeje, maana yani wameenda kwa mwenyekiti, wameenda sijui kwa nani, muhusika atokei. Kwa hiyo inakuwa sio nzuri, ni bora wakae walizungumzie hili swala wajue wanafanyeje.
Okay, sawa. Bwana niite BM. Leo tuko katika Mtengo, kunaitwa Mtengo huko eh? Mtengo, sio? Yes, katika matukio ambayo yanajitokeza huku mpenzi mtazamaji, umeangalia sehemu mbalimbali, kiongozi pale Father House ametuonesha sehemu tofauti tofauti, na wewe umejionea kwamba mbona iko hivi, lakini wakati huo huo pia tumekuja kwa wapangaji nao wanasema yake. Habari dada?
Safi.
Bwana, hem shuka kwanza hapa tuweze kuongelea kero ambazo ziko katika sehemu hii hapa. Uko poa kabisa?
Niko poa.
Naitwa BM, napenda kuambia nini watu wanaokuangalia kwa muda huu? Kwanza unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Zai, Zainati au mke wale.
Yes. Ndio. Okay, sawa. Mke wa Ali, unasemaje ikiwa kama wewe ni mpangaji na umejionea kabisa? Sehemu iliyobaki ni hapa tu. Sasa je, jamani wanene kama nyinyi mnapita pale kweli? Mnapita maana naona imebaki sehemu ya kupita tu hivi, inakuwaje? Unazungumziaje ile sehemu pia? Karibu sana.
Pata shida sana, yani kama mume wangu katoa kama kodi ya mwaka, hata ukisema uhame
Ndio. Naam.
hauwezi kuhama kwa sababu utamalizia kodi yako.
Ndio.
Sasa hata hivyo unapata shida sana, hata ukienda dukani lazima nini uruke ukuta hapo.
Ndio.
Changamoto nyingi sana tunapata shida.
Kwa hiyo mnaruka ukuta mkienda dukani mnataka
Ndio tuende kama dukani, ndio kama hivyo.
Bwana mpenzi mtazamaji, nadhani baada ya kutazama pia utakuwa umecheka sana sana sana. Wewe ulishawahi kuona nyumba iko katikati afu imefungiwa? Jamani kweli hayo? Mheshimiwa pale akasema jamani hatuna nini helikopta kwamba tutapanda twende dukani tupande au tuanze kuruka ukuta. Jamani inakuwaje? Viongozi wako wapi? Bwana haki lazima iwe sawa kabisa. Kama Mama Hassan Samia Suluhu anavyosema.
Naam, basi hayo ndio lojili katika eneo hili la Ponde, mtaa wa Ponde, eneo la Mwembe Mtengu, Tanzania, ambako mmiliki wa nyumba hiyo kwa maksudi dhahiri shahiri ameamua kuwafungia watu ukuta katika eneo lao na wasitoke ndani. Hii ni kadhia ambayo inapatikana wakiombwa pia mkurugenzi wa manispaa ya Temeke, mbunge wa eneo hili la Kigamboni, waziri wa ardhi anaombwa pia kufika ama kuliangalia hili kwa uzito wake kabla ya amani haijaletwa ama haijachafuka. Kwa hivyo tutaendelea kuwaletea mikasa na matukio mbalimbali kutoka huko mtaani, na magazeti ya kuanzia kesho na kesho kutwa yatatoa taarifa hii muhimu kabisa ambayo imerekodiwa hii leo na BM Mizuka TV Live, na utakwenda kuyapata kupitia YouTube na baadhi ya vyombo vya habari ambavyo vitashirikishwa taarifa hii kutoka katika.